Mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania TCAA na kampuni ya Peja East Africa ya Netherlands wametiliana saini makubaliano ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi na ufungaji wa mtambo wa kusaidia ndege kutua kwa salama kwa ajili ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume, mradi ambao unatarajiwa kutekelezwa ndani ya miezi 12.
Zimekamilika, wanapeana mikono.
Akizungumza katika hafla ya utiaji saini wa ufungaji wa mtambo huo wa ILS, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Dr. Sira Ubwa Mwamboya amesema kuwa mategemeo yao ni kuona kazi inafanyika kwa wakati waliokubaliana na kuwataka wasifanye kazi kwa mazoea.
Serikali itapenda kuona utekelezaji wa mradi huu unafanyika kama tulivyokubaliana na sio vinginevyo. Kwa watendaji wetu wa serikali waliopewa jukumu la kusimamia mradi huu, naomba tufanye kazi hii kwa uzalendo mkubwa, tuachane na kufanya kazi kwa mazoea kama itakavyopelekea jambo ambalo litakalopelekea kushindwa kukamilika mradi huu kwa wakati.
Nao wakurugenzi wa TCAA na ZBA walikuwa na haya ya kusema.
Baada ya kutia saini mkataba huu, uwanja wetu sasa wa Abeid Amani Karume utaendelea kuwa salama zaidi, kwa sababu mifumo hii ambayo sasa itasimikwa inaenda kusaidia ndege kuweza kutua salama katika mazingira yoyote ile ya hali ya hewa.
Naangalia ndege ziliko. Sasa leo tulikuwa tuko kwenye mitambo ya navigation hiyo ambayo imefungwa hapa ILS, Instrument Landing System. Mitambo hii itaongeza usalama zaidi katika utuaji wa ndege, hivyo kuwawezesha marubani kuweza kutua katika hali yoyote ile, kuwe na ukungu, kuwe kuna mvua, kuwe kuna hali yoyote, rubani ataweza kutua hapa, hivyo inaongeza usalama.
Kwa hivyo hii wenzetu wa TCAA kuileta mitambo hii katika kiwanja cha Zanzibar ni fahari kubwa katika uwanja huu, linakuza zaidi lile neno la International Karume International Airport.
Naye mkurugenzi mtendaji wa Peja ndugu Rinze Livering alikuwa na haya ya kusema.
Not a big speecher, I'm not accustomed to it, so I would like to keep it a bit short. Just to let you know that we are very honored with the award we have been receiving from the Tanzania Civil Aviation Authority to implement this important project for the supply and installation of an instrument landing system at Zanzibar Airport.
Aidha, meneja manunuzi wa TCAA Yoswan Nyongera amesema kuwa mradi huo ni muhimu kwa kuwa utasaidia kuongeza ufanisi katika utoaji huduma za kuongoza ndege na usalama wa vyombo vya usafiri angani.
Mradi huu utahusisha kazi za ununuzi wa mitambo, usawazishaji wa eneo la kufunga mtambo, usimamizi wa kazi za miundombinu ya ujenzi na umeme, na mafunzo kwa watumiaji pamoja na mafundi ambao watatengeneza huo mradi au hiyo mitambo.